Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Baada ya kuzagaa tetesi mbalimbali zinazomhusisha Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kutokea klabu yake ya sasa anayoichezea ya Dar es Salaam Young Africans, dili hilo limeyeyuka baada ya Papy Kabamba Tshishimbi kufahamika kuongeza mkataba mpya kunako Dar es Salaam Young Africans. Tunakumbuka kwamba moja ya mahojiano aliyoyafanya Papy Kabamba Tshishimbi na kuwakera wanayanga ni ile alivyosema kwamba anapenda kucheza na viungo kama Clatous Chama, Hassan Dilunga, Jonas Mkude pamoja na Francis Kahata. Anaweza fanya mambo makubwa tofauti na anayoyafanya hivi sasa, jambo ambalo liliwafanya wengi wao waamini kwamba Papy Kabamba Tshishimbi huenda msimu ujao akaelekea kunako Simba Sports Club. Siku za hivi karibuni, msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alikuwa akimtaja sana Papy Kabamba Tshishimbi, huku akizidi kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo wengi waliamini kwamba Papy Kabamba Tshishimbi atakuwa amesaini mkataba wa awali na klabu ya Simba, ila tu Haji Manara hakutaka kulizungumzia suala hilo. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imethibitisha kumalizana na kiungo wake mkabaji ambaye ni nahodha wa klabu ya Yanga, raia kutoka DR Congo, Papy Kabamba Tshishimbi, ambaye mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni mwisho mwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiungo huyo ambaye siku za hivi karibuni alikuwa akitajwa kuwaniwa na baadhi ya vilabu vya Ligi Kuu ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, rasmi sasa atasalia kwa wananchi hao wa Jangwani mpaka mwaka 2022 kutokana na taarifa za awali kuwa ameingia kandarasi ya miaka miwili na mabingwa hao wa kihistoria. Kupitia mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Heri Saidi amesisitiza kuwa Papy Kabamba Tshishimbi ni mali ya Yanga na haendi popote, labda wanaomhitaji wasubiri mkataba huu wa sasa utakapomalizika. Baada ya GSM kurudi kwa kishindo na kutangaza hali ya hatari kuelekea msimu ujao, hofu imetanda upande wa pili huko Msimbazi ambako baadhi ya nyota wamegoma kuongeza mikataba. Zilizo chini ya kapeti ni kuwa GSM imejipanga kulipa kisasi kwa kuwang'oa nyota muhimu wa timu hiyo. Inafahamika mwezi uliopita klabu ya Simba Sports Club ilijaribu kumnasa kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison kabla ya GSM kushtukia mchezo huo na kumpa mkataba mpya wa miaka miwili. Baada ya kufanikiwa kuwapa mikataba wachezaji hao ambao ni Bernard Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, mabosi wa GSM wamesema kwamba kwa sasa itakuwa ni zamu ya kupata maumivu upande wa pili. Afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz amedokeza kuwa GSM wako tayari kumnunua mchezaji yoyote ndani ya nchi ambaye amependekezwa na kocha Luis Eymael. Inaelezwa mpaka sasa viongozi wa klabu ya Simba wanahaha kumpatia kiungo wao Clatous Chama ambaye amejichimbia kwao Zambia na mkataba wake unaisha mwezi Juni. Klabu ya Simba inataka imuongeze mkataba Clatous Chama, lakini Clatous Chama inaonekana bado yuko huko Zambia na haeleweki Tanzania atarudi lini kwa sababu bado Simba wanahitaji nafasi ya Clatous Chama aendelee kuwepo klabuni hapo, japo kuna tetesi mbalimbali kwamba Clatous Chama amegoma kuongeza mkataba kunako klabu ya Simba. Lakini pia zipo taarifa za chini chini kuwa tayari GSM wameshamaliza kazi kwa Mzambia huyo, kwamba GSM wamempa mkataba Clatous Chama ili aweze kuusaini kwa sababu mwezi Juni mkataba wa Clatous Chama utakuwa unamalizika. Hivyo GSM wameona ni njia rahisi ya kuweza kumpata Mzambia huyo. Miongoni mwa nafasi ambazo Yanga imejipanga kusajili ni winga wa kulia.
Pamoja na kumwania Tuisila Kisinda wa AS Vita, Yanga wamemweka kwenye target Deo Kanda anayecheza kwa mkopo kunako Simba akitokea klabu ya TP Mazembe. Mkataba wa Kanda na TP Mazembe unamalizika mwishoni mwa msimu, hivyo Yanga ina nafasi ya kumnasa nyota huyo kama itatoa dau nono. GSM wametenga zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya usajili, hivyo suala la fedha sio tatizo tena kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Deo Kanda, Chama wanahitajika na Yanga. Itakuwaje kama Simba ikaweza kuwakosa wachezaji hao msimu ujao na Simba ikaenda kutafuta wachezaji wengine? Ni jambo ambalo watu wengi pia wanalitazama, lakini pia Clatous Chama pamoja na Deo Kanda ni vipenzi vya mashabiki wa Simba Sports Club, hivyo wanakuwa wameingia kwenye vita vikali vya kuweza kunasa hawa wachezaji wawili. Itakuwaje? Na tusubiri mpaka kwa kipindi cha usajili, ambapo hizi ni tetesi tu ambazo zipo chini ya kapeti, lakini pia Yanga ilieleza kwamba Clatous Chama ni mmoja ya wachezaji ambao kama vile atakuwepo kunako klabu ya Yanga msimu ujao kutokana na kuna baadhi ya picha ambayo imepigwa Chama akionekana yuko na Ramadhani Kabwili pamoja na viongozi wa Yanga. Ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanaamini kwamba Clatous Chama huenda akasajiliwa na Yanga msimu ujao. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii, uwe mmoja ya wanafamilia na uwe tayari kupata taarifa ambayo pia tunakuwa tumeipata kwa haraka zaidi, pia tunakuwa tunakuletea.